Tumekuambia Sifuna, tumekuambia Sifuna, tumelia kwako sisi kama Wakenya. Sifuna, tumelia kwako, utakangi kusikia hata kidogo. Imagine, hata kidogo kabisa, utaki kujua. Milioni 100 umepewa hivi majuzi na viongozi wawili kutoka Mount Kenya, milioni 100 peke yake. Sifuna ndiye nakugeuza kabisa, unaharibu chama ya ODM, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi tulikung'oa. Enda kabisa, utafute chama yako. Hakuna haja, hakuna haja Sifuna, nakuambia hakuna haja Sifuna, mimi nakuambia kama Mkenya, hakuna haja unaenda kufuata mambo ya watu wa Mount Kenya wale wameongoza hii nchi tangu tusaliwe mpaka saa hii, ati unataka kuuza Waluhya, eh? Eh? Unataka kuuza Waluhya, eh? Kuenda kwa Mount Kenya. 100 million ni nini Sifuna bwana? 100 million ni nini? Ati imagine umepata advance, ati umepewa gari. Sasa hiyo ndio advance umesapata. Sifuna, mimi nakuambia ukweli kabisa. Sifuna, mimi nakuambia ukweli kabisa. Hata ukiangalia vizuri kabisa, Sifuna, unapewa milioni 100, unapewa na gari, eh? Unadanganywa na wasichana wawili peke yake weupe. Kwani watu kutoka Western hawa, kwani kutoka Western hakuna msichana kaunti tano, eh? Na hapa Nairobi na mahali kwingine hakuna mwanamke Mluhya mweupe? Wewe Sifuna unaweza angalia, unadanganywa na Uhuru Muigai wa Kenyatta anakupea kasini yake, eh? Anaitwa Betty Maina na wasichana wengine wanakudanganya hivyo, eh? Yani hiyo ni mbaya sana, hiyo ni mbaya sana kudharau community yako. Yani hiyo ni kuonyesha Western County tano hakuna msichana mweupe, wale wasichana weupe wametoka Mount Kenya peke yake. Hivyo ndivyo namaanisha. Hiyo ni madharau hali ya juu. Wewe Sifuna bwana. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unafanya hivyo? Kwani kaunti tano hakuna msichana mweupe hata mmoja? Na hiyo ni kudharau wamama kutoka pande ya Western. Wewe Sifuna, wewe unauza community yako, unauza community yako kule Mount Kenya, milioni 100, milioni 100, milioni 100 itakusaidia na nini Sifuna katika maisha yako? Mwaka wa 2027 tukunyorose asubuhi, uende nyumbani, uende uone kama watu wa Western wako na mashamba, uanze kupanda miwa. Wewe Sifuna, kuliko natanganywa na hao watu wa Mount Kenya kitu kidogo. Kwani gari ni ya nini, eh? Milioni 100 ni ya nini, eh? Wasichana ni wa nini? Wewe Sifuna, mtu mzima, eh? Mtu amekomaa. Ndio maana tuambia Wakenya, huyu mjamaa alisimama Western, eh? Kule Kanduyi akapata kura saba. Raila akamwonea huruma akamleta kwa chama, amemlea, amemfikisha hii kiwango amefika. Arabu anaanza kuwacha mawazo yake yote kule Mount Kenya. Wacha nikuambie kitu moja kutoka historia yetu sisi kama Wakenya, hakunanga combination ya Mkikuyu na Mluhya. Hiyo hakuna combination ya Mkikuyu ni Mkamba na kabila zingine. Combination ya Mluhya ni mtu ni Mjaluo na Mkisii na Mkuria na Mteso. Hiyo ndio combination Sifuna, mimi nakwambia. Hapo ungeenda namna hiyo ingekuwa sawa. Hata nimeona mjumbe wa support anaitwa Caleb Amisi amesema kama unaenda hiyo njia hamtakuwa na yeye, na mimi nampongeza huyu mjumbe, yeye amekuwa na akili, ameona mbele.